Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati.
Yes, ebana, uhali gani mdau wa soka, ni kukaribisha tena kuungana nasi kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu ya Mpekuzi Online TV, na niweze kusema ya kwamba tupo hapa kuweza kukuhabarisha na kukujuza taarifa zote za kimichezo ndani ya mipaka ya Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa tulionayo katika siku hii ya leo, ikumbukwe ya kwamba kikosi cha Simba kimeweza kuonyesha nia dhahiri ya kuweza kuachana na kocha mkuu Benchikha, licha ya kuweza kuonyesha kwamba kocha huyo ameweza kupata matatizo ya kifamilia, lakini hiyo ndiyo mojawapo ya tiketi ambayo imeweza kumuonyesha Benchikha anakwenda kuachana na kikosi cha Simba, na hicho ndicho kitu ambacho Mo Dewji licha ya kuweza kutupiwa lawama nyingi na mashabiki ya kwamba amekuwa bahili katika masuala mazima ya kuweza kutoa msaada katika kikosi cha Simba, licha ya kuonyesha kwamba yeye ndiye mmiliki wa kikosi cha Simba, lakini hii ndiyo mojawapo ya taarifa kubwa na ndiyo mojawapo ya taarifa nguli kwelikweli ikiweza kuhusisha Mo Dewji ambaye ameweza kufanya jukumu kubwa la kuweza kumrudisha aliyekuwa kocha wa kikosi cha Simba hapo awali, aliyeweza kukifanya kikosi cha Simba na jina la Simba kuwa mojawapo ya majina nguli na tishio katika bara hili la Afrika. Bwana huyu ni Patrick Aussems Uchebe. Wengi wao wamuita Uchebe kutokana na kile ambapo wameweza kumuita Uchebe kutokana na ndevu zake, lakini pia wengi wao wanakumbuka historia ya Uchebe ya kuweza kuonyesha ni kocha ambaye anahitaji matokeo kwa uharaka mkubwa, lakini pia si matokeo na kuweza kukusanya mabao ya kutosha. Kitendo hicho kimeweza kumfanya Mo Dewji kuweza kuonyesha picha hizo katika ukurasa wa Twitter, na hii ndiyo mojawapo ya kitu ambacho kimeweza kutuonyesha moja kwa moja Patrick Aussems anakwenda kurejea na kuweza kutambulishwa kama kocha mkuu wa kikosi cha Simba. Patrick Aussems anakumbukwa kwa kile ambacho aliweza kukifanya katika kikosi cha Simba, lakini pia tunakumbuka Nkana Le Devil ambapo aliweza kuteketea katika kikosi cha Simba katika dimba la Mkapa, ambapo tuliweza kusikia kauli mbiu nyingi na tofauti chini ya semaji Haji Sunday Manara, ambapo Simba hiyo ilikuwa Simba ya moto kwelikweli. Wengi wao mashabiki wameweza kucomment katika picha hiyo ambayo imeweza kuonyesha Patrick Aussems akiweza kusaini kandarasi ya miaka kadhaa ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia mashabiki wa kikosi cha Simba wameweza kuamini na kuweza kusema ya kwamba kwa mwenendo ambao alionao kocha Patrick Aussems na kile ambacho aliweza kukifanya katika kikosi cha Simba kwa miaka ya hivi karibuni hapo nyuma, huenda na miaka hii ambayo inakuja tutaweza kushuhudia mambo.